Kuishi njia ya kimungu utafanikiwa.
Amen.
Hebu twende katika Matendo ya Mitume 12 mstari wa 8. Unapoyafuata maelekezo haya tunayoyatoa katika nyumba ya Mungu, ishi kwayo, ishi kwa uaminifu, fuata maelekezo, utafanikiwa.
Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 8.
Yes. Sura ya 12 mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema, malaika akamwambia, jifunge kavae viatu vyako.
Neno la Mungu linasema, malaika akamwambia, jifunge kavae viatu vyako.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Ukanifuate. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jifunzeni kusikiliza maelekezo ya kimungu yanapotoka.
Amen.
Mungu anaposema amekwisha kusema.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Christina, mbona umeinama? Kaa macho. Jifunze kusikiliza maelekezo ya kimungu. Wakati Mungu anapokuwa amesema fanya jambo, limekuja, ni wakati huo, usilifanye wakati mwingine, huo umepita.
Yes.
Sasa imetupasa tuweze kuwa ndani ya Mungu. Siku 15 hiyo imetoka. Kuna jambo Mungu anataka kukutoa mahali fulani. Petro anaambiwa simama, vaa, jifunge. Petro hakuna maulizo. Yaani akawa anashangaa kwanza, anafanya vitu huko anashangaa. Simama, vaa nguo zako. Watu wengi leo hawafanikiwi kutolewa kwenye vifungo kwa sababu kwanza ni wabishi katika kufuata maelekezo ya kimungu. Kimwambia hivyo anaanza kikao tena kingine. Ukimwambia njoo fanya 1 2 3, anakuwa na mawazo mengine, anakuwa tena na vitu vingine na utawala mwingine. Mambo mawili hayawezi kukamilika mpaka uamue kuacha hili ufuate hili. Hakuna mwanamke awezaye kutumikia mabwana wawili, atampenda huyu na huyu atamwacha. Hakuna mwanaume awezaye kutumikia wanawake wawili eti akawapenda wote upendo aina moja. Kwa hiyo kuna mahali ataegemea, kuna mahali atapungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jifunze kufuata maelekezo. Petro anafuata maelekezo, alafu hebu tuone anafanyaje. Mstari wa 9.
Mstari wa 9, neno la Mungu linasema, akatoka nje akamfuata,
Neno la Mungu linasema, akatoka nje akamfuata,
wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alizani kwamba anaona maono.
Yes. Unaona, mtu anayefuata maelekezo huwa vitu vinatendeka vya ajabu mpaka unaweza ukasema hivi ni kweli au ninaota. Petro yuko kwenye gereza la Warumi. Gereza lina ulinzi mkubwa. Gereza limezingirwa walinzi. Gereza limezingirwa. Kwanza alikuwa amefungwa mikono na nini na miguu, lakini maelekezo ya Mungu alipofika, pingu zikamwanguka, minyororo ikaanguka, akaambiwa simama uvae. Anaambiwa toka, twende, nifuate. Anaanza kufuata mpaka anashangaa, hivi ninaota au? Hiyo nguvu iwe juu yako.
Amen.
Fuata maelekezo ya kimungu.
Amen.
Kaa katika njia ya kimungu kwa uaminifu.
Amen. Amen.
Mungu atakushangaza.
Amen.
Petro kwa uaminifu, kwa sababu aliamua kujimimina katika Mungu, mpaka anashangaa matendo yanayomtokea. Anashangaa. Wale walinzi wako macho, wanavuta mabangi, wamekaa macho yamewatoka kama koboko, lakini anawapita kama watu waliofanyaje? Waliosinzia. Hawaelewi hata kama Petro anapita. Nao utapita mahali ambapo hukuwaza kwamba hapa ningeweza kupita, lakini kwa nguvu ya Mungu, kwa sababu uko kwenye njia ya Mungu halisi, utawapita. Mungu akuwezeshe hiyo mamlaka iwe juu yako.
Amen. Amen.
Petro anasema ninaota. Petro anasema ninaota.
Shalom, shalom.
Shalom.
Ili uweze kushinda, lazima Mungu aweze kukushangaza.
Amen.
Change your mind, badilisha mtazamo wako. Badilisha mtazamo, toka katika hiyo njia ya upotevu. Toka katika hayo mawazo. Toka katika vikao. Halafu ukitaka kushinda, usianze kwa kuweka vikao kumlinganisha Mungu na mganga fulani. Hautaweza. Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Anaweza aponye na asiponye, bado atabaki kuwa nani?
Mungu.
Mungu. Ukiamua kumwekezea Mungu kwamba Mungu ukitaka kuniponya utabaki kwa Mungu, usipotaka kuniponya utabaki kwa Mungu, uone vita. Shida ukicheleweshwa kidogo unamshusha grade Mungu. Mungu ambariki mama yetu huyo. Yeye alikuwa naamini tu kwamba Mungu ndiye mwenye nguvu. Abafumu nene ndo natojaka nokuja. Mwanaye yuko huko lakini ameweka msimamo. Mungu akubariki kwa sababu hukuamua kwenda kutumikia. Maana katika kwenda waweza tiwa unajisi. Unajisi huja. Kaa katika njia ya kimungu utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi inasema ili uweze kufunguliwa vifungo sugu, ili uweze kufunguliwa vifungo sugu, lazima kwanza uweze kutoka kwenye mtazamo usiofaa. Ili uweze kufunguliwa vifungo sugu, ili Laurenti iweze kufunguliwa vifungo sugu, lazima utoke kwenye mtazamo usiofaa. Lazima utoke mahali ambapo pana mtazamo usiofaa. Umenielewa? Ili uweze kufunguliwa vifungo. Hauwezi kufunguliwa vifungo sugu wakati na wewe njia ya Mungu bado ina mashaka mashaka. Mungu hawezi kuwekeza. Hata tajiri akija na mabilioni na lazima angalie mtu aliye maanisha, aliye tayari, ili awekeze sasa mali zake. Maana Mungu na yeye ni mwekezaji. Anawekeza nguvu mahali ambapo panaaminika. Anawekeza uzima mahali panapoaminika. Maana mwingine akiwekezewa uzima tu anaanza kufanya vitu vibaya. Mahali akiwekeza ishara na maajabu, badala ya kutoa bure anaanza kuuza muujiza. Mungu hafanyi mchezo kama huo. Mungu huwekeza mahali palipoaminika. Shalom, shalom.
Shalom.
Jifunze uaminifu. Mungu atakutoa kwenye vifungo sugu.
Amen.
Magonjwa sugu Mungu atayafutilia mbali.
Yes.
Ila ni pale utakapokuwa mwaminifu katika Mungu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro anakuwa mwaminifu hata pale wanasema alimkana mara tatu. Kumbuka ni bora alimkana, lakini yuko kwenye tukio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wengine walikuwa wameshaenda na kujificha milimani. Ila Petro anamkana, mimi simjui mtu kama huyu. Wakimwona amempeleka kule naye anakimbilia huko. Wewe bwana vipi? Mimi simjui mtu kama huyu. Lakini yuko kwenye nini? Kwenye tukio. Petro anavushwa kwenye gereza litishalo lililommeza, lilimmeza nani? Yakobo.
Yakobo.
Yakobo, Herode alikata kichwa chake. Yohana, Herode alikata kichwa chake. Petro anatolewa kwenye lile gereza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Uaminifu katika Mungu. Hebu soma mstari wa 10. Mstari wa 10.
Mstari wa 10 imeandikwa, Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mji, ukawafungukia wenyewe.
Yes. Yes.
Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha.
Unaona? Wakati wametoka kulikuwa bado kuna kifungo kikubwa ambalo ulikuwa ni mlango wa chuma, walikuwa wakiuamini Warumi. Lakini kwa kuwa wako kwenye njia ya kimungu, walipofika tu mlango ukafunguka. Unapokaa vizuri na Mungu katika njia hiyo, yani unapofika gonjwa linalokuja, mateso, mashambulizi makubwa yanapokuja, yanakimbia yenyewe.
Yes.
Anasema msijisumbue kwa neno lolote, isipokuwa kwa kusali na kufanyaje?
Yes.
Na kuomba. Petro wanafika kwenye ule mlango wa chuma, lile geti zito linafunguliwa na watu walioshiba, watu ambao hawana mchezo, lakini kufika kwa sababu wako na njia ya Mungu, kufika tu lango likafunguka, ndipo akajua kumbe hakika nimetoka kwenye nini? Kwenye gereza. Nawe Mungu afungue kifungo kigumu, afungue na kukuweka huru, akufungue na kukuwezesha ili uweze kuona mamlaka na nguvu.
Amen. Amen.
Ila pale kaa katika Mungu, sikiliza maelekezo ya Mungu.
Amen.
Petro anafunguliwa vifungo kwa sababu ya maelekezo.
Amen.
Lazaro anafufuliwa na kufunguliwa vifungo kwa sababu ya maelekezo.
Yes.
Petro anaambiwa simama, anasimama. Anaambiwa anza kuvaa viatu, anavaa. Vaa suruali, anavaa. Vaa kanzu, anavaa. Vaa nini? Funga mkanda wako. Funga zipu, anafunga. Anza vaa shati, anza twende, anamfuata, hasemi kitu. Jifunze kufuata kanuni ya kimungu.
Amen.
Mungu atakufanikisha.
Amen.
Inuka, toka katika magereza. Inuka, toka katika njia isiyo sahihi.
Yes.
Njia ya kuleta wasiwasi iweke pembeni.
Amen.
Una ndugu wanakuwekea wasiwasi, weka pembeni.
Amen.
Kuhusiana na Mungu wako, usitengeneze mjadala mwingine.
Amen.
Meshaki na Abednego wakawaweka pembeni wale watu. Wakasema kama tutaokoka katika hili tanuru, basi Mungu atabaki kuwa Mungu, na kama tutateketea, basi Mungu atabaki kuwa nani? Kuwa Mungu. Mungu akajitukuza kwa wale wale maadui, wakashangaa.
Yes.
Hiyo nguvu iwe juu yako.
Amen.
Hakikisha unakaa katika Mungu.
Amen.
Hakikisha unakuwa mwaminifu. Hakikisha unaondoa vikao vya hofu. Hakikisha unawaweka pembeni wakutiao nini?
Hofu.
Hofu. Hakikisha unaweka uko pela kweli ubebe. Kweli uko pela kine. Mwambie nitapona kwa sababu Mungu yuko upande wangu. Maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko ugonjwa huu nilionao.
Amen. Yes.
Mnavyoona hivi, Mungu anataka ajitukuze ili kesho muokoke kupitia mimi.
Yes. Amen.
Acha hofu. Usimpe ibilisi nafasi, utashambuliwa.
Amina.
Oh, mbona haongei Laurenti? Ndiyo haongei, maana kesho anaanza kuongea na kukuhubiria njia ya Mungu, na wewe ujue hakika Mungu yupo na Mungu amtendee.
Amen.
Kupitia Laurenti yawezekana ndugu zake wengine wakamjua Mungu yupo na wakaokolewa.
Amen. Yes.
Maana kuna wengine mpaka waone, wengine ni kina Tomaso, na waone Laurenti amefunguliwa na kurejeshwa. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kumfungua Laurenti.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kumfungua Laurenti afunguliwe, atoke kwenye vifungo, atoke kwenye vifungo, atoke kwenye mikandamizo, atoke kwenye giza, atoke kwenye mauti, aje kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Laurenti afunguliwe, atoke kwenye vifungo, atoke kwenye vifungo, atoke kwenye mikandamizo, atoke kwenye giza, atoke kwenye mauti, aje kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kaa katika njia ya Mungu, Mungu atakushangaza.
Amen.
Jifunze kukaa kwa uaminifu ili uweze kutoka kwenye vifungo sugu. Lazima Anatoka kwenye hivyo vifungo sugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatoka kwenye